Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na asubuhi uchambuzi wetu moja kwa moja twende tuanzie pale Gaza ambapo tunaambia kwamba Israeli imeshambulia kituo cha kuongoza vita cha Hamasi. Jeshi la Israeli limetoa taarifa yake leo hii ambayo imeeleza kuwa kwa mara nyingine tena limeshambulia kituo cha kuongoza mapambano ya kijeshi cha kundi la Hamasi kilichojificha katika maeneo ya shule. Taarifa hiyo imeongeza kusema kuwa wanamgambo walikuwa katika mipango ya kuishambulia Israeli na kueleza kuwa kundi hilo lilikuwa limejibanza katika eneo ambalo awali lilifahamika kama ni shule ya Yafa mjini Gaza. Hata hivyo, madai hayo hayakuweza kuthibitishwa mara moja. Wanasema mara kadhaa jeshi la Israeli limekuwa likisema Hamas wanajificha katika miundombinu ya kiraia, hata shule, hospitali na kuwatumia Wapalestina kama ni ngao ya kivita katika ukiukwaji wa sheria za kimataifa na kwa mashambulizi ambayo sasa anakuambia hakutoa taarifa za athari zake. Mzozo wa sasa ulianza baada ya Hamas pamoja na vikundi vingine kuvamia Israeli Oktoba 7 mwaka wa jana na kuua watu takriban 1200 na kuchukua mateka takriban 250, na Israeli ilianzisha mashambulizi ya kulipiza kisasi makubwa kabisa ambayo mamlaka za Palestina wamesema kwamba yameua zaidi ya watu 44,800 huko Gaza tangu wakati huo. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba Wapalestina 7 wameuawa katika hifadhi ya shule katika maeneo hayo. Takriban Wapalestina 7 wameuawa na wengine 12 wamejeruhiwa kufuatia mashambulizi ya Israeli katika shule moja ambayo inatumika kama ni hifadhi ya watu ambao wamekimbia makazi yao katika ukanda wa Gaza. Asasi yenye kutia huduma za dharura ya kiraia katika eneo hilo imesema kwamba waliuawa ni pamoja na mwanamke mmoja pamoja na mtoto wake. Katika taarifa nyingine, Wizara ya Afya huko Gaza ambayo inasimamiwa na kundi la Hamasi imesema takribani watu 44,930 wameuawa zaidi ya miezi 14 ya vita kati ya Israeli pamoja na wanamgambo wa Kipalestina. Idadi hiyo ni pamoja na vifo 55 ambavyo vimetokea katika muda wa saa 24 tu zilizopita kwa mujibu wa wizara hiyo, ambavyo imesema takribani watu 100,624 wamejeruhiwa tangu vita hivyo vilipoanza baada ya wapiganaji wa Hamasi waliposhambulia Israeli Oktoba mwaka wa jana. Mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba mjumbe wa UN ameonya dhidi ya kuanguka taasisi ya Syria. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Syria ameyasihi mataifa yenye nguvu za kigeni kuhakikisha yanazuia kuanguka kwa taasisi muhimu za Syria kufuatia kuondolewa katika utawala wa Bashar al-Assad. Kiongozi huyo ameyasema hayo siku ya jana wakati ambapo wanadiplomasia wanakutana Jordan kujadili mzozo wa Syria. Pia ameunga mkono mchakato wa kisiasa uliothabiti kabisa wa kuaminika na unaojumuisha wote katika kuunda serikali ijayo. Wakati alipokutana na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken, amesema kwamba wanahitaji kuhakikisha kuwa taasisi za serikali haziporomoki na wanapata msaada wa kiutu haraka iwezekanavyo. Amesema iwapo hilo litafanikiwa, pengine kutakuwa na fursa mpya kwa watu wa Syria, wanadiplomasia wa ngazi ya juu kabisa katika nchi za Kiarabu, Uturuki, Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani wanakutana katika mji wa Jordan Aqaba katika wiki hii. Wanasema wiki moja tu tangu waasi hao walipoondoa utawala wa Assad katika nchi hiyo. Wakati huo huo, Irani imeruhusu IAEA kuongoza ukaguzi wa nyuklia. Irani imethibitisha kuwa imeruhusu shirika la kimataifa la nishati atomiki kuongeza ukaguzi ambao unaofanya katika mpango wake wa nyuklia. Mkuu wa nishati ya nyuklia ya Irani Mohammad Alisami amenukuliwa siku ya jana na shirika la habari la Irani akisema kuwa wameongeza shughuli za nyuklia, hivyo kiwango cha ukaguzi kinapaswa kuongezeka. Matamshi ya kiongozi huyo yametolewa baada ya ripoti ya shirika hilo ambayo imeonekana na shirika la habari la AFP siku ya Ijumaa kusema kuwa Irani imekubali ombi la shirika hilo kuongeza kasi ya utengenezaji na ukaguzi katika kiwanda cha kurutubisha madini ya urani cha Fordow kilichopo kusini mwa Teherani wiki iliyopita. Shirika hilo lilisema kuwa Irani imekifanyia marekebisho kiwanda hicho ikiwa ni ongezeko na kikiweza kuongeza kiwango cha uzalishaji wa urani ambayo inarutubishwa hadi kufikia asilimia 60 ambayo ni sawa na asilimia 90 ambayo inahitajika kutengeneza silaha za nyuklia.
Na mpenzi mtazamaji, kule Jordan tunaambiwa nchi hiyo ni mwenyeji katika mazungumzo ya mageuzi ya Syria. Jordan siku ya leo hii itakuwa ni mwenyeji pamoja na Marekani, Umoja wa Ulaya na wanadiplomasia wa mataifa ya Kiarabu katika mazungumzo ya ngazi ya juu kabisa kuhusu Syria. Mkutano huo unafanyika siku moja tu baada ya sherehe katika jiji la Damascus kote nchini Syria kufurahia kuangushwa kwa utawala wa kiimla wa Rais Bashar al-Assad. Kuanguka kwa Assad pia kumesababisha maendeleo ya haraka ya kidiplomasia, huku waziri wa mambo ya kigeni Antony Blinken akiwa miongoni mwa wajumbe ambao wanatarajiwa kujadili Syria siku hii katika mji wa Akaba mjini Jordani. Mwanadiplomasia wa Katari amesema kwamba wajumbe kutoka katika taifa la Ghuba watazuru siku ya leo hii Jumapili na kukutana na maafisa wa serikali ya mpito na kujadili msaada wa kufunguliwa tena kwa ubalozi wao. Na kadhalika Uturuki ikitangaza kuwa itaufungua tena ubalozi wake katika mji wa Damascus ambao ulifungwa tangu mwaka wa 2012. Assad amekimbia nchi hiyo na kuhitimisha enzi ambayo watu ambao wanashukiwa kuwa wapinzani walifungwa na kuuawa na kumaliza karibu miaka 14 ya vita vilivyoua zaidi ya watu takriban 500,000 na mamilioni ya wengine kuyahama makazi yao. Mpenzi mtazamaji, tuangalie kinachoendelea katika ukanda wetu huu hapa wa Afrika, na moja kwa moja twende mpaka pale Msumbiji ambapo tunaambiwa kwamba maandamano ya Msumbiji yameathiri masoko ya ndani pamoja na nje. Masoko ya Maputo ambayo kwa kawaida yanakuwa na shughuli nyingi yameendelea kuwa tupu kuliko kawaida, huku maduka ya vyakula vikuu kama vile viazi pamoja na vitunguu yakiwa hayana chochote na wafanyabiashara wana wasiwasi. Hali hiyo imedhihirika ikiwa ni takriban miezi miwili ya machafuko ya baada ya uchaguzi ambao mara kwa mara huzuia uingizaji wa bidhaa kutoka Afrika Kusini. Maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa Msumbiji ambayo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 100 kulingana na mashirika ya kiraia na yamesababisha ugumu wa kuingia katika maeneo ya katikati ya jiji. Yametatiza safari katika mpaka mkuu wa Afrika Kusini, njia muhimu ya uingizaji wa bidhaa, ambapo katika majuma ambayo yamepita kufungwa mara kwa mara, hali ambayo inatatiza mwenendo wa hali ya uchumi kwa nchi zote mbili. Viazi, karoti, vitunguu pamoja na mazao mengine ambayo yanaletwa kutoka Afrika Kusini ni vigumu kupatikana sokoni. Kiongozi mkuu wa upinzani ambaye siku ya Jumatatu anatazamiwa kutangaza wimbi jipya la maandamano.